Mungu wangu, sioni siku zangu. Sasa itakuwaje? Nitamweleza nini mama mwenye nyumba? Baba, leo umewahi kurudi. Pole na kazi. Mbona hujajibu meseji zangu? Nimekuwa nikikutumia ujumbe lakini sijaona kama umejibu. Oh, asante sana Cheupe. Jioni hii nilikuwa nasoma gazeti, ndio maana sijaona meseji zako. Haya, niambie, ulikuwa una shida gani? Baba, unapenda sana kusoma gazeti. Natamani ningekuwa gazeti. Ah, kwa nini Cheupe? Unatamani kuwa gazeti? Ndiyo, kwani ungeniangalia mara kwa mara na ungenishika kwa mikono yako miwili. Hata mimi ningefurahi kama ungekuwa gazeti, Cheupe. Kwa nini baba? Hebu niambie. Kwa sababu ningekuwa nanunua jipya kila siku. Yaani kweli baba unaniambia mimi hivyo? Halafu baba, sioni siku zangu. Siku zako mimi nazipeleka wapi sasa? Namaanisha nina ujauzito wako. Halafu we Kidawa, hujui kwamba na mke na watoto? Unataka kuniharibia ndoa yangu au sio? Tena uondoke hapa kabisa kabla mke wangu hajarudi kutoka kazini. Mume wangu, leo umewahi kurudi kazini, lakini unaonekana huna furaha. Kuna shida gani? Nina tatizo mke wangu. Mume wangu bwana, ukiwa na tatizo ni tatizo letu sote. Niambie ni tatizo gani? Haya, tumempa binti wa kazi mimba. Unasemaje?